Kata ya Chamwino ni miongoni mwa kata 41 zinazopatikana katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Ina jumla ya mitaa minne ambayo ni Nduka, Mwaja, Maili Mbili na Sokoine. Kwa mujibu wa matokeo ya sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa idadi ya watu ni 21,407, ikiwa wanaume ni 10,630 na wanawake ni 10,777. Karibu kujionea maendeleo yaliyofanyika ndani ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha miaka minne ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya kata ya Chamwino. Maendeleo hayo ni kama elimu, afya, miundombinu na maendeleo ya jamii. Kata ya Chamwino ilipatiwa zaidi ya shilingi milioni 738 kwa kipindi cha mwaka 2021 hadi 2025 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hapa tunaelezwa na diwani wa kata ya Chamwino jinsi serikali ya awamu ya sita ilivyotekeleza miradi mingi na hali ya uboreshaji wa huduma ambazo zimewasaidia wakazi wa kata ya Chamwino.
Mimi jina langu naitwa Jumanne Salum Ngede, ni diwani wa kata hii. Awali ya yote ni washukuru kwa nyinyi kufanya safari kuona maendeleo tuliyofikia kwa vipindi vyote nilivyohudumu katika kata hii. Kata hii mmetembelea shule ya sekondari ya Chinangali, japo iko kata ya Chang'ombe. Zamani ilikuwa ni kata moja ikiitwa Chamwino mpaka kule. Baadaye tulipoigawa wenzetu wakawa na shule ambayo tulijenga kata ya Chamwino, ilikuwa inaitwa Lukundo, hata sasa iko pale, lakini Chinangali ikabaki mikononi mwetu kwa ajili ya uangalizi. Leo mmefika pale, mmeiona ile shule ina vyumba vya madarasa 30. Shule nzuri, miti mizuri, mazingira ya pale mazuri, lakini pia pale ndiko tulikopeleka sana hela ya COVID. Tulipewa milioni 82 katika 2022. Tukajenga shule vyumba vinne, tukaongeza na cha halmashauri kimoja kwa na vyumba vitano, na kabla ya hapo tulikuwa tukipata msaada wa serikali sana, na kule mwanzo wa kujenga ile shule wananchi walijitoa sana, walijitolea kupeleka mawe, kununua matofali, na serikali ikiwaunga wananchi hawa mkono.
Mwalimu Victor Selisali ni mkuu wa shule ya sekondari Chinangali. Mtaalamu anatueleza jinsi mapinduzi ya utoaji wa elimu kwa wanafunzi ulivyobadilika baada ya miundombinu ya shule kuboreshwa.
Jina anaitwa Mwalimu Victor Selisali, ni mkuu wa shule ya sekondari Chinangali. Tuko hapa, tulipata fedha za miradi takriban miradi kama minne ambayo ilikuwa na jumla ya shilingi milioni 192,200,000, ambayo miradi hiyo inajumuisha jengo la utawala, darasa moja, lakini pia kuna matundu ya choo 6, kuna maabara. Hizo ndio jumla ya shilingi milioni 192,200,000 ambazo tupeleka kwa ajili ya mradi. Miradi hii imeleta faida kwa shule yetu kwa sababu kulikuwa na changamoto ya upungufu wa madarasa, hivyo tulivyopewa darasa imetusaidia kuondoa tatizo la upungufu wa madarasa. Lakini pia tuna upungufu wa matundu ya choo ambayo imesaidia, matundu 6 yaliyokuja yamesaidia kupunguza upungufu wa matundu ya choo ambayo choo hicho kinatumika sasa hivi na wasichana. Lakini pia kuna maabara. Sisi tuna maabara 3 ambazo zilikuwa hazijakamilika, lakini baada ya kuongezewa fedha kiasi cha shilingi kama milioni 17 za umaliziaji tumeweza kumaliza na kukamilisha maabara moja ambayo kwa sasa inatumika. Maabara hiyo ni ya kemia, na bado maabara zingine mbili ambazo ziko katika hatua ya mwanzo, maabara ya physics, lakini pia maabara ya biolojia ambayo iko katika hatua ya umaliziaji, ambayo tayari ishafunikwa na imepigwa plasta kwa upande wa ndani. Kwa hivyo Hiyo ndio baadhi ya miradi ambayo tulikuwa nayo katika shule yetu ya sekondari Chinangali. Tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi na kuanzisha miradi mingine. Lakini pia tunamshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri Dr. Sagamiko kwa kuendelea kutupa fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi kwa kupitia mapato ya ndani. Lakini pia nishukuru uongozi wa kata, Mheshimiwa diwani na viongozi wengine ambao tunafanya nao kazi, wamekuwa kifua mbele wakitusaidia hapa na pale ili kuweza kufanya mazingira ya shule yetu yaonekane kuwa nadhifu, lakini pia kuendelea kupunguza upungufu wa miundombinu na kurekebisha miundombinu ambayo iko hapa shuleni.
Lishe imekuwa ni ajenda ambayo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameisimamia kikamilifu kupitia hamasa yake ya uboreshaji wa huduma na afua za lishe hususan katika ngazi ya vijiji na mtaa. Hapa napo tunaelezwa jinsi shule ya sekondari Chinangali ilivyoendelea kutekeleza ajenda hii ya lishe shuleni.
Kwa majina naitwa Madam Tuzo Mpangala, ni mwalimu wa Chinangali Sekondari, nafundisha masomo ya Geography na Kiswahili, lakini pia nahusika na lishe shuleni. Shule yetu tunatoa huduma ya chakula kwa wanafunzi, lakini pia kwa walimu. Chakula cha wanafunzi tunatoa muda wa mchana ambapo wanafunzi wanakuwa na mapumziko mafupi, na huo muda ndio wanaotumia katika kula chakula shuleni. Na chakula ambacho wanafunzi wanakula hapa shule kina kila aina ya kirutubisho ambacho kinatakiwa kwa mwanafunzi. Tukianzia na mboga ambao wanafunzi wanatumia mboga za majani zinakuwepo kwenye mlo wao, lakini pia wanatumia maharage ambayo pia inasaidia katika ukuaji wa akili. Lakini pia kuna chakula wanakula ugali, wanakula wali na chakula kingine ambacho huwa tunaona kama kinafaa kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu. Kwa kwenye swala la lishe tumejizatiti na pia tumefanikiwa kwa sababu mpaka muda huu watoto wetu wanapata lishe kamili ambayo inayotakiwa kama wanafunzi, na kama ukuaji wao kama mnavyowaona wanakuwa vizuri wakiwa na afya njema. Swala la lishe katika shule yetu imekuwa na umuhimu mkubwa kwa sababu kwanza tunatambua kuwa lishe ni kitu ambacho kinamwezesha mwanafunzi kuweza kukua kiakili, lakini pia kufanya malengo yake yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ndio maana tumejizatiti na kutoa huduma ya lishe hapa shule, tukiamini kuwa lishe ndio kila kitu kwa ajili ya ukuaji wa akili wa mwanafunzi. Kama ambavyo nimesema, tunakuwa tunatoa chakula ambacho kinakuwa na virutubisho kamili, mboga za majani ambazo tunatumia maharage ambavyo vyote vinajenga mwili wa mwanafunzi.
Kwa majina naitwa Kelvin Alphonse Kasuva, ni mwanafunzi natokea ni kidato cha 4 katika shule ya sekondari Chinangali. Hapa sisi tunapata lishe kamili, lishe bora, na tunaona umuhimu mkubwa sana katika lishe hii kwa sababu kwanza inaleta umoja katika wanafunzi, kwa sababu tunakula chakula ambacho ni kwa pamoja na cha aina moja, hamna eti ile mmoja anakula hiki chakula hiki, mwingine anakula chakula hiki. Tukaona pia hata takwimu, ukichukua takwimu ya shule katika kipindi cha nyuma na kipindi cha sasa tumeongezeka, kwa sababu mwanzoni kwa hamna lishe, hamna chakula, lakini sasa hivi tumeongezeka ufaulu, na naamini tukiendelea kuongeza ubora na katika shule zingine tunaweza tukasababisha na kuongeza ufaulu. Kwa hiyo mimi nawahimiza wadau waendelee kuongeza lishe katika shule, pia wasaidie mahitaji mbalimbali, ili itatuwezesha hapa wanafunzi kuweza kusoma na kufanya vizuri. Asante.
Maendeleo katika nyanja ya elimu ni msingi mkubwa, kwani madarasa na ujenzi wa matundu ya vyoo yamesaidia sana katika kuongeza ufaulu kwa wanafunzi. Hapa mwalimu mkuu wa shule ya msingi anaeleza kwa namna gani shule yake imenufaika.
Mimi naitwa Richard Steven Kika, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Chamwino. Hapa Chamwino binafsi mimi nilikuja mwaka 2021 nikimpokea mwalimu ambaye alipata uteuzi wa kuwa afisa elimu kata ya Mbalawala. Katika kipindi changu hichi nilichokaa toka 21 mpaka sasa, kwanza kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa diwani wetu Jumanne Ngede. Kwa nini naanza na yeye? Toka nilipofika tumekuwa bega kwa bega. Kupitia yeye pamoja na uongozi wetu mzuri sana wa jiji, tumeweza kupata miradi ifuatayo kwa kipindi hichi kifupi tulicho nilichokaa hapa. Nilipofika mradi wa kwanza tulipata milioni 10 kwa ajili ya ukarabati wa chumba kimoja cha darasa. Lakini pili tulimwita mheshimiwa diwani na alikuja na kamati nzima ya miundombinu nafikiri ya jiji kiongozana na mchumi wa jiji. Walipokuja kuona hali ya madarasa kuwa ni chakavu sana, walienda wakakaa pia wakatupa shilingi milioni 40. Jumla tukawa tumepata shilingi milioni 50 ambayo imewezesha kufanya ukarabati mkubwa uliowezesha shule yetu ni ya muda mrefu kidogo. Imejengwa mwaka 1960 na ilijengwa bila lenta iliyozunguka jengo, ilijengwa kwa lenta za vipisi vipisi. Kwa hiyo ukarabati wetu sisi tulivunja mpaka usawa wa madirisha na kusuka bimu upya na kupandisha madarasa juu, ambayo kwa hela hiyo iliwezesha kukarabati madarasa 4 ambayo yalikarabatiwa na kuonekana mapya kabisa. Awali tulikuwa tuna floor ya kawaida, lakini kupitia fedha hizo za miradi kutoka katika halmashauri ya jiji letu la Dodoma tuliwezesha madarasa yale kuwa na tiles badala ya kuwa na floor ya kawaida. Kupitia ukarabati huo mkubwa umewezesha sasa watoto wetu wanakaa kwenye mazingira mazuri na kujifunza kwa ufanisi mkubwa kulingana na mwanzo madarasa yalivyokuwa. Mradi wa TASAFU umewezesha kujenga matundu 6. Matundu haya tunayatumia mpaka sasa. Fedha hizi za milioni ilitolewa milioni 18 na TASAFU iliwezesha kujenga choo hicho cha matundu 6. Kimekamilika na tunakitumia. Shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia kwa jitihada zake kubwa sana za kuboresha elimu Tanzania. Kwa kweli sisi wasaidizi wake katika ngazi za chini tunanufaika na tunafurahia sana kwa matendo yake mazuri aliyoyafanya. Tunamwombea Mungu apate afya njema, aendelee kutuhudumia na kutuongoza vizuri kwenye nchi yetu hii ya Tanzania.
Naye diwani wa kata ya Chamwino ameeleza moja jambo ambalo anajivunia katika kata yake ni ufaulu kupanda.
Najivunia sana elimu. Kata ya Chamwino ilikuwa kiwango cha elimu kilikuwa kidogo sana kupita kiasi. Leo shule kama ile sekondari mnaotoka kutembelea ina watoto 1270 wako pale wanasoma. Na shule ile tangu imeanza form 1, form 2, form 3 76. No, 2076. No, 2006 mpaka leo. Najivunia sana shule kama hii ya msingi ya Chamwino. Hata hizi milioni 150 tulizoambiwa zitaletwa kuanzia Julai kwa ajili kata itambue mradi mmoja tu utakaojengwa na kukamilika. Kwenye kata yetu ya Chamwino kupitia kamati yetu ya maendeleo ya ODC tumeamua shule ya msingi Chamwino yenye watoto wengi na mbanano na kukaa chini, tumeamua tukajenga madarasa 6 pale ambayo yataleta kupunguza msongamano na wingi wa wanafunzi.
Utofauti mkubwa uliopo kata ya Chamwino na kata zingine ni kuwa na soko la samaki. Soko hili linafahamika sana kwa jina la soko la Bonanza. Hapa wananchi wa maeneo mbalimbali wanakuja kupata mahitaji yao ya kila siku. Serikali ya awamu ya sita kupitia halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kushirikiana na mbunge wa Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde imefanikiwa kutengeneza soko hili na kulikarabati na kuweka mandhari nzuri ya kufanya biashara. Hapa diwani wa kata anaeleza.
Lakini pia mmefika katika soko letu la Bonanza, mmeona banda letu kubwa lenye upana wa mita 20 kwa 60. Tumejenga pale ili huduma ya watu wa mboga mboga ipatikane. Pia imefika maeneo yanayouzia samaki, mabanda ya samaki. Tumejenga jengo kubwa la samaki japo hatujalimalizia, lakini pia tumepaua chini yake pembeni mwa lile linahitaji tu kupauliwa na hela tumeshapewa tayari. Hii yote ni jitihada ya maono na kushauriwa Na serikali ya Mama Samia.
Naye kaimu mwenyekiti wa soko anatoa shukrani zake kwa Mheshimiwa Rais kwa mabadiliko katika soko hilo.
Kwa majina yangu naitwa Hamisi Ramadhani Shabani, ni makamu mwenyekiti wa soko hili la Bonanza. Kwa sehemu kubwa ningependa tuishukuru serikali yetu pamoja na mheshimiwa mbunge pamoja na mheshimiwa diwani kwa namna wanavyolipigania kuhakikisha tunapata maendeleo. Kama mnavyoona katika soko letu tuna mapaa mawili, kuna paa la mboga mboga, lakini pia kuna paa la samaki. Kwa asilimia kubwa haya mapaa hayakuwepo kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunasema sisi kwetu tunashukuru kwa sababu ni sehemu ya maendeleo, lakini pia tunashukuru kwa kuhakikisha wao wanatupatia maendeleo. Tuna mapaa mazuri kabisa na ya kisasa kama mnavyoyaona. Tunaishukuru halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kuunga mkono, lakini pia tunamshukuru mheshimiwa mbunge kwa nguvu kubwa anayoionyesha ndani ya soko letu, lakini pia mheshimiwa diwani hatuachi nyuma, kila hatua tuko naye kwa kweli. Ningependa kupongeza hii serikali ya Mama Samia, kwa kweli inafanya kazi na inatimiza ile dhamira ya wananchi, kwa sababu wananchi wanahitaji maendeleo, wananchi wanahitaji kufanya biashara zao katika mazingira mazuri, wanahitaji kukaa katika mazingira mazuri. Kama mnavyoona soko letu lina hivyo vitu. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana, japo umaliziaji bado, lakini tunaiomba serikali iongeze nguvu ili tuweze kumaliza kwa haraka, wafanyabiashara wanaofanya biashara zao katika mazingira ya dharura, ili warudi katika banda hili sasa, ili tuweze kuneemeka kwa pamoja, ili waweze kufanya biashara zao katika mazingira yaliyokuwa mazuri.
Nao wananchi hawakuwa mbali na wafanyabiashara wa soko la Bonanza wana haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Omar Ali Abdallah, ni mkazi wa maeneo haya ya Chamwino na ni kiongozi wa dini. Kikubwa si tunamshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wake, watendaji wake kwa kutuboreshea soko letu hapa. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na diwani wetu pia, mwenyekiti wa mtaa, viongozi wa serikali. Kwa kweli soko linaonekana linapendeza kabisa na hakuna cha kuwalipa hawa isipokuwa ni kuwaombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Mama yetu pia aendelee kuwepo na kutenda kazi kama tunavyoona hapa. Wakazi wa Chamwino safari hii tutatekeleza majukumu yetu kiuhakika kwa sababu ya kupata soko kama hili. Kina mama huku pembeni sasa hivi katika adha ya mvua, jua, hii adha itakuwa kwa kweli imeondoka. Kwa hiyo hapa hakuna jambo lingine zaidi ya kuishukuru tu serikali yetu na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya pamoja na watendaji wake, wanafanya kazi nzuri sana. Kwa kweli sisi tumefarijika wakazi wa Chamwino na tunafurahia soko letu la Bonanza.
Isaka Petro ni mjasiriamali upande wa soko letu hili la Bonanza. Kwa kweli tunashukuru sana uongozi wa jiji, tunawashukuru sana viongozi wa jiji wote kwa kutuunga mkono, na tunamshukuru mheshimiwa wetu Mavunde kwa kutupa sapoti ya kutengeneza hili soko. Na vile vile na kuna soko lingine pale la samaki nalo linahitaji kupaua. Tungeiomba serikali yetu ya halmashauri ya jiji letu la Dodoma watupaulie na soko lile. Kwa kweli kwa miundombinu inavyoendelea katika soko letu ninaona inafurahisha kwa sababu miradi inazidi kuinuka, maana haififii. Miradi yetu inazidi kuinuka. Kila itwapo leo mradi unainuka. Maana tunashukuru sana kwa uongozi wetu unavyofanya. Bali waendelee kutuongezea juhudi kumalizia masoko ambayo yapo hapa.
Hakika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inastahili pongezi kubwa kwa mengi yaliyofanyika ndani ya kata ya Chamwino, kwa sababu hapo ni kwa uchache tu. Miaka 4 ya mama, kata ya Chamwino na jiji la Dodoma wanao kujivunia kwa mengi yaliyofanyika ndani ya kata ya Chamwino. Kata ya Chamwino na jiji la Dodoma wanayo furaha ya kujivunia kupitia uongozi wake hodari. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Halmashauri ya Jiji la Dodoma.